Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya mahubiri Askofu, inafuata ile madhehebu ya kuweka daraja takatifu ya ushemasi pamoja na upadre. Hatua ya awali, makandidati wataitwa, kandidati wa ushemasi na kandidati wa upadre wataitwa, watajongea hapa.
Yule atakayepewa daraja la ushemasi ajongee hapa. Frateri Morris Mwambashi.
Asante.
Yule atakayepewa daraja. Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyo ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuuliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anaonekana anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tuitikie wote tumshukuru Mungu. Tuitikie tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Gaspar Shekigenda.
Asante.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyo ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuuliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu. Vigelegele havitoshi, tumshukuru Mungu ndio ya msingi. Endelea, tumshukuru Mungu.
Naweza wengine kwenda kuketi. Baba.
Ndugu wapendwa, kwa kuwa hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, karibu watapewa daraja ya ushemasi na upadre. Nawaalika, fikirini kwa makini ukuu wa madaraka hayo watakayopewa na Bwana. Nao watakuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, ambaye mwili wake, yaani kanisa, hujengwa bila kukoma hapa duniani kwa njia ya huduma hiyo kuwa taifa la Mungu na hekalu la Roho Mtakatifu. Wakiunganika na ukuhani wa maaskofu, mapadri na mashemasi, watawekwa wakfu ili waihubiri Injili, walichunge na kulitakatifuza taifa la Mungu, na waziadhimishe ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nao wayatende hayo yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba nyote mtambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nawe mwanangu mpendwa sana, unayepewa daraja ya ushemasi, Bwana amekupa kielelezo, ili kama yeye alivyotenda, wewe nawe utende vivyo hivyo. Hivi punde utakuwa shemasi, yaani mtumishi wa Yesu Kristo, ambaye alijidhihirisha kati ya wanadamu kama mtumishi. Yatimize mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikie watu kwa uchangamfu kama unavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Tazama basi, kila uchafu na uchoyo viwe kama utumishi wa miungu ya uongo. Nawe ukipokea kwa hiari daraja ya ushemasi, kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, unapaswa kuwa mtu anayeshuhudiwa kuwa mwema, mwenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Wewe utaitekeleza huduma yako katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana ukiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na ukiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, utaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Utakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na mwepesi zaidi kutoa huduma yako ili wote wapate kuzaliwa upya kama wana wa Mungu. Ukiimarishwa na kuthibitishwa katika imani, ujidhihirishe kuwa mtu asiye na doa wala lawama mbele ya Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala usikose kuitumainia Injili ambayo wewe lazima uwe sio msikilizaji wake tu, bali pia mhudumu wake. Nawe litunze fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno unalolihubiri kwa kinywa lidhihirishe kwa matendo yako, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nawe katika siku ya mwisho utakapokwenda kumlaki Bwana, upate kumsikia akisema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, Ingia katika ufalme na furaha ya Bwana wako.
Basi baada ya homilia hiyo, shemasi mteule atasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili ahojiwe juu ya nia yake ya kupokea madaraka ya ushemasi. Shemasi mteule.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya ushemasi, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
Je, wataka kama anavyosema Mtume kuishika siri ya imani katika dhamiri safi, na hiyo imani kuihubiri kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa mhanga kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kutuliza daima na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii ya useja utekeleze kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako hii?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili wake na damu yake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi baada ya kuonyesha nia, atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuahidi utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha kazi hiyo njema ndani yako, yeye mwenyewe aidumishe na kuikamilisha.
Kwa nafasi hii, padre mteule naye atajongea mbele na kusimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuonyesha nia yake kupokea daraja takatifu ya upadre.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, na kualika udhihirishe mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo Kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, na kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi na zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye amejitoa mwenyewe kwa Bwana kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Baada ya mahojiano hayo, anapiga magoti mbele ya Mhashamu Askofu Mkuu kwa ajili ya kuahidi utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, ye mwenyewe aidumishe na kuikamilisha.
Basi sasa naomba watumishi sogea huku mbele watumishi.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma yake neema na baraka yake hawa watumishi anaopenda kuwaita kwa daraja takatifu ya ushemasi na upadre.
Naomba wengine tupige magoti. Litania.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohani, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominico, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Josefina Bakhita, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Wakosefu. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu Mwenyezi, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, uwatakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kukutolewa, ili watimize huduma takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba msimame, wengine tuketi. Sasa Inafuata sala ya wana shemasi mteule anawekewa mikono, alafu sala ya kuwekwa wakfu. Shemasi mteule.
Uwe nasi e Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na huvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima. Huyapanga yote na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja takatifu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzo mwa kanisa lako takatifu, mitume wako, mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu, waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema, wapate kusaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe waweze kudumu katika sala, kuomba na kuhubiri neno la Mungu. Wakishawateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, umtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu katika daraja ya ushemasi, ili atumikie katika altare yako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema ya mapaji yako, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Awe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo usio na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo mnyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yake yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano na mwenendo wake apate wafuasi katika taifa lako takatifu, naye akitegemea ushuhuda wema wa dhamiri, adumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambapo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani, aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Baada ya sala hiyo tayari huyo ameshakuwa shemasi. Makofi na vigelegele.
Sasa nitamuita paroko wake amvishe mavazi ya kishemasi. Atasogea mbele shemasi mpya na kukabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia hayo utakayosoma, uyafundishe hayo utakayosadiki, uyashike hayo utakayofundisha.
Basi huyu tayari ni shemasi, anaingia kwenye huduma. Nafasi inayofuata, padre mteule atasimama kwanza, wakati Mhashamu Baba Askofu akisema maneno ya kabla ya sala ile ya wakfu, kabla hatujamwekea mikono sisi mapadre. Kwa hiyo atasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kuwatawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako hilo. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawepo makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na kuwafanya mitume wake aliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie msaidizi huyu wetu ambaye tunamhitaji katika utendaji wetu wa kikuhani na wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake Roho wa Utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako,
Sasa anapakwa mafuta matakatifu ya Krisma.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka takatifu.
Ya dhabihu.
Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya. Patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo.
Baada ya hapo sasa anatakiana amani na Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Makofi na vigelegele. Mapadre, tafadhali mtakieni amani huyu.